Jambo na karibu katika chaneli ya Aje Farms, mashamba yanayotembea.
Mr. Aje ambayo ni mashamba yanayotembea. Leo nadhani tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Kwa kweli kuna fursa tunazo, lakini tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kituo kinaweza kikawa ni kituo cha mafunzo. Hawa wanafunzi wamekuja hapa, nadhani wameondoka na dhana mbalimbali juu ya ufugaji, juu ya wanyama pamoja na aina mbalimbali za mimea. Labda natoa wito kwa wazazi waweze na wenyewe kutumia fursa ya kituo hiki kuweza kutumia kama kituo cha kujifunzia. Vile vile kwanza kujifunzia ni kituo cha kujiletea nini? Cha kujiletea mapato. Nadhani wewe hapa umelenga mapato. Nadhani umelenga mapato. Nadhani leo ndio tunaanza. Nadhani nakushauri kwa baadaye. Nadhani hii inaweza ikawa sehemu ya kujipatia kipato. Nadhani ndio lengo lilonalo. Lakini mimi kwa kuwa leo ni mara ya kwanza nilikuja hapa, nadhani mara ya mwisho tulikuja hapa, kuna vitu niliona vitanisaidia katika ufundishaji wa vijana. Ndio maana nimekuja kwa mara ya kwanza na imani kwamba nitaendelea kutumia kituo hiki kwa ajili ya kujifunza. Vile vile hata utalii wa watu wakubwa wanaweza kaja hapa, mtu akabarizi. Alafu nikagundua kwamba nimejifunza kumbe huku tuna matunda yanaiva, tunayatumia ovyo ovyo, yanapotea. Naona, lakini msimu kisha mtu kimuuliza tunda kama ni mgonjwa hawezi kulipata. Lakini hapa tumekuja tumekula nanasi, hapa tumekula ndizi. Kwa hiyo hii elimu mimi kwa upande wangu ingetolewa hata kwa jamii ili iweze kuhifadhi vitu. Lakini kwenye kuna makabila kama Wasukuma wanahifadhi mboga, nakuta kwenye kiangazi mtu ana mboga amezikausha. Kwa hiyo tofauti na kukausha mboga, vile vile hata na matunda yanakaushwa. Sasa hili kwa kweli kwa mazingira ya huku bado nadhani hao watoto ambao tumekuja nao wataenda kutoa somo kwa wazazi. Nadhani hata wazazi wakionyeshwa watashangaa, hivi vitu gani hivi? Sababu ndio maana niwaambia kwamba hivi vitu muendepo mpeleke nyumbani, lakini kabla hamjawapa mwambie ni kitu gani, hapo unaonjapo alafu unampa. Kwa mimi kwangu mimi hicho ilikuwa ni sijajua kama kituo hiki kile mambo hayo, lakini nasema hiki kituo nitakitumia, na pale ina group la wazazi. Naomba hizi picha ambazo tumezipata hapa unitumie kwenye simu yangu ili tume kwenye group la wazazi, kwa sababu wazazi wengine kwanza ni mara ya kwanza wameenda wapi, Ili wajue kilichotuleta hapa, na vile vile kuna vitu watajifunza mle, unaona. Kwa hiyo naomba hizi picha ambazo tumepiga hapa, nikupe namba yangu ya WhatsApp unirushie na mimi mwenyewe kuirusha kwa group la wazazi, ili waendelee kuhamasika kutumia vituo kama hivi. Mimi yangu ni hapo. Nadhani muda ziara yetu ya mafunzo itakuwa imeishia hapa. Hawa watoto wadogo huwa wana utaratibu wa kupata uji. Sasa tunaona masaa yao ni kama yameshafika.
Okay, sasa. Jina lako mwalimu, utambulisho wako kwa ufupi.
Mimi jina langu naitwa Mwalimu Alikadi Thomas Rugeumiza, ni mwalimu mstaafu na nilikuwa kiongozi wa shule, yaani mwalimu kwa miaka hiyo mingi zaidi ya miaka 20 kwenye maeneo ya hapa hapa. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji na wazazi mimi waliniomba, bwana umestaafu vizuri tu, tusaidie kuhudumia watoto wetu. Kwa hiyo sasa hivi nina kituo cha ziada, yaani tuition center. Hili darasa la awali na awali mpaka la saba. Sasa hawa awali na kundi la, kuna wale ambao tayari nimewasajili kwangu moja kwa moja. Kuna wale wanakuja mchana. Kwa maana kwamba hao si awali tu, kuna wengine wanakuja mchana.
Mchana.
Sasa na wale mchana ni wale wanaotoka kwenye mashule, kwa mfano wanatoka kwa masista, wengine wanatoka kwenye mashule yaliyoko humu, wanakuja mchana. Wenyewe wanasoma kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Alafu na section ya tatu ambayo inaanza saa 10 hadi saa 12. Hiyo vile vile inakuwa na kuna walimu nimewaajiri ambao wananisaidia kufundisha watoto. Labda changamoto kwa sababu wanafundisha mashuleni, wakati mwingine wanaweza wakachelewa au wakawa na programu zingine shuleni, kwa nakuta nabaki niko peke yangu. Changamoto nyingine, wazazi hizi fursa kama sisi ambao tulikuwa walimu na viongozi Hawajui kututumia, unaona. Na hiyo ni changamoto ya hii jamii, lakini kwa kuwa ndo mwanzo nadhani na ili kwa leo nadhani ni somo. Watu wakati tunapita hapa, hiki kituo kiko wapi? Kuna watu wanasali. Kwa hiyo nadhani hata kuja hapa ni kuhamasisha hata jamii kujua kama kituo fulani kipo, na nadhani wazazi wengine watapenda kujua kiko wapi na walete watoto wao. Mimi kwa natoa kama msaada, angalau hela kidogo ya kuniwezesha ili niendelee kuwa nao. Alafu mimi wananisaidia katika kutozurura. Kutozurura vile vile ni tiba shufaa, yaani tiba ambayo inanisaidia kupunguza magonjwa ambayo yanaweza kaletwa na yani kutofanya kazi, umri. Kwa hiyo ninapokuwa na watoto hawa ninacheka nao, ninawafundisha, na kuwa nao masaa yote. Kwa hiyo mimi akili yangu ni watoto. Kwa hiyo mimi wamenisaidia vile vile katika kuimarisha afya yangu. Ninapokuwa nao naongea, natembea, kwa ni moja kufanya mazoezi na ni moja ya tiba shufaa ambayo inanisaidia katika kuepukana na baadhi ya magonjwa ambayo sana sana kwa umri wetu sisi baada ya kustaafu unakuta wastaafu tunakufa kwa muda mfupi kwa sababu hatuna tiba shufaa kama hizi. Yaani mtu anastaafu anakaa tu, hana kazi yoyote ile. Kwa hiyo hivi vinatusaidia kuweza kuongeza kipato vile vile na kusogeza maisha. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, lakini nasema kama nitazidi kituo kutumia bwana.
Asante sana mwalimu, watu wangependa kujifunza kutoka kwako moja kwa moja. Pengine mawasiliano yako wanaweza kupataje kwa namba ya simu pengine?
Okay, namba yangu sana sana ambayo naitumia kwenye WhatsApp ni 0759167569.
Ukirudia itakuwa vizuri zaidi.
Ni namba ya WhatsApp 0779167569 au kwa Airtel 0683001231.
Wanaogelea katika shamba zuri la bustani.
Kwa sauti.
Mabata madogo madogo yanaogelea katika shamba zuri la bustani.
Ehe.
Kwa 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 katika shamba zuri la bustani.
Haya, piga makofi. Piga makofi.
Kwa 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 katika shamba zuri la bustani.
Atujipongeze, 1 2 3, 1 2 3. Kwanza 1 2 3.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
1 2 3. Tena.
1, 2, 3.
Ehe.
1, 2, 3.
Haya, tena.